Donald Trump, aliyekuwa na anayetarajiwa kuwa rais wa Marekani, anapanga kutoa agizo la kiutendaji ambalo litawaondoa wanajeshi wote wanaojitambulisha kama transgender katika vikosi vya jeshi la Marekani endapo atachaguliwa tena kuwa rais mnamo Januari mwaka 2025. Kwa mujibu wa vyanzo vya ulinzi, agizo hilo linaweza kutangazwa siku ya kwanza baada ya kuapishwa, tarehe 20 Januari, na litawataka wanajeshi hawa kufutwa kazi kupitia mchakato wa tathmini ya kitabibu ambao utawafafanua kuwa hawafai kuhudumu kijeshi. Taarifa zinasema kwamba wanajeshi takriban 15,000 walioko kwenye huduma za kijeshi kwa sasa wangeathiriwa moja kwa moja na agizo hili. Mbali na hilo, agizo hilo litapiga marufuku watu wanaojitambulisha kama transgender kujiunga na jeshi, jambo linalotarajiwa kuzua mijadala mikali hasa wakati ambapo matawi yote makuu ya majeshi ya Marekani yanakumbana na upungufu wa wahudumu wapya. Jeshi la Marekani limekuwa likikosa kufikia malengo ya uajiri kwa miaka kadhaa, hali inayotokana na changamoto za idadi ya watu wanaojitokeza kujiunga na jeshi, mabadiliko ya kijamii na kupungua kwa hamasa ya vijana wa Marekani kuingia katika sekta ya kijeshi. Kukabiliana na hali hiyo, majeshi yamekuwa yakichukua hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuondoa baadhi ya vizuizi vya uajiri. Agizo la Trump, iwapo litatekelezwa, linaweza kuongeza changamoto hizi. Wakati wa utawala wake wa kwanza, Trump aliwahi kuzuia watu wanaojitambulisha kama transgender kujiunga na jeshi mnamo mwaka 2017, akisema kuwa gharama za matibabu ya kijinsia zilikuwa mzigo mkubwa kwa jeshi. Hata hivyo, sera hiyo ilipingwa vikali na wanaharakati wa haki za binadamu na kusababisha kesi kadhaa mahakamani ambazo zilichelewesha utekelezaji kamili wa marufuku hiyo. Baadaye, Rais Joe Biden alipohudumu kama rais wa Marekani, alifuta marufuku hiyo mnamo mwaka 2021 kuruhusu tena watu wanaojitambulisha kama transgender kuhudumu kijeshini. Pendekezo hili linatarajiwa kuzua mjadala mkubwa si tu ndani ya Marekani bali pia katika jamii za kimataifa. Wafuasi wa agizo hili wanasema kwamba linaimarisha utayari wa kijeshi kwa kupunguza masuala ya kitabibu na kijamii ambayo yanaweza kusumbua wanajeshi. Lakini wakosoaji wanasema kuwa hatua hii ni ya kibaguzi, inakiuka haki za binadamu na inaweza kuathiri maadili ya vikosi vya kijeshi. Mbunge mmoja wa chama cha Democratic aliyepinga hatua kama hiyo alisema, "Jeshi letu linapaswa kuwa mahali pa kushirikiana kwa wote walio na tayari kuhudumu bila kujali utambulisho wa kijinsia. Hatua ya Trump ni kinyume cha maadili ya taifa letu." Kwa upande mwingine, wafuasi wa agizo hili kutoka chama cha Republican wanasisitiza kwamba jeshi linapaswa kuwa na vigezo thabiti vinavyolenga usalama wa kitaifa badala ya kufuata shinikizo la kisiasa au kijamii. Iwapo agizo hili litatangazwa, litakuwa sehemu ya ajenda pana ya sera za kihafidhina ambazo Trump anapanga kuzitekeleza katika muhula wake mpya wa urais. Hatua kama hizi zinaonekana kama jinsi ya kurudisha ushawishi wa kihafidhina katika sera za kimataifa, huku zikilenga kuvutia wafuasi wake wa msingi wa kisiasa. Wakati huo huo, wanaharakati wa haki za kijamii wanasema kwamba hatua hii itahatarisha usawa wa kijamii na kuathiri maelfu ya wanajeshi waliopo kazini ambao wanajitolea kwa ajili ya taifa lao. Kwa sasa, bado haijafahamika iwapo hatua hii itakubaliwa na bunge la Marekani au kuungwa mkono na viongozi wa juu wa kijeshi ambao wamekuwa wakisisitiza umuhimu wa usawa na ujumuishi ndani ya vikosi vyao. Kufikia hapo, msikilizaji mwenzangu, sina la ziada ila nakutakia kila la heri. Kumbuka umekuwa nami Makokha Bin Frazier kwenye Theek TV.